Uhabari gani mtazamaji wa Victor Ford Media? Karibu katika Ford News. Siku hii ya leo nitakujuza tu historia fupi ya Divine Outreach. Divine Outreach ni foundation iliyoanzishwa na kijana Richard Kimwelo mwaka 2019. Taasisi hii ililenga kutoa msaada katika makundi maalum katika jamii. Kuanzia mwaka 2019 tangu kuanzishwa kwake Divine Outreach hadi sasa mwaka 2020 imetoa hisani mbalimbali katika jamii. Inakumbuka kuwa mwaka 2019 tarehe 19 taasisi ya Divine Outreach ilifanya ziara ya kuitembelea shule ya msingi Katumbi iliyopo Tukuyu jijini Mbeya. Shule hii inahudumia watoto katika makundi mawili, wanafunzi wa kawaida na wanafunzi waliopo katika makundi maalum. Akizungumza na Ford News, Roy Sanga ambaye kwa sasa ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kutoka katika shule ya habari na mawasiliano amesema tarehe 19 mwezi wa 12 ilikuwa ni siku ya kihistoria kwangu, kwani walimu wa Katumbi na wanafunzi walitupokea kwa shangwe na furaha isiyo kifani. Tuliongea nao, tukala nao na tukafurahi nao. Vile vile tulipata wasaa wa kuweka kumbukumbu kwa kupiga nao picha. Baadaye tukapata nafasi ya kusikiliza kile walichonacho, mahitaji yao. Hakika tulijuzwa mengi walionayo yaliyokuwa ndani ya uwezo wetu na nje ya uwezo wetu. Tulitamani kuwasaidia, lakini kwa uwezo wetu tulifanya kichache tu kilichokuwa ndani ya uwezo wetu na kutoa hisani ya kile tulichokuwa tumeguswa nacho. Hivyo tunaendelea kuhakikisha na kuhamasisha watu na umma nzima ya Watanzania kujiunga na Divine Outreach ili tuweze kuwa na uwezo mkubwa wa kuigusa jamii katika mawanda mapana zaidi. Mpaka sasa taasisi ya Divine Outreach imefika Dar es Salaam, Tabora na Mbeya, ambapo wote wana lengo moja na mazumuni na mlengo mmoja tu wa kuisaidia jamii. Nikukumbushe tu taarifa hii na historia fupi hii ya Divine Outreach imeandaliwa nami msomaji wako Victor Ford Mwakabungu. Nikuombe tu uendelee kusubscribe, kucomment, kushare Victor Ford Media kupitia Ford News. Usisahau tu ya kwamba tunapatikana katika Instagram Victor Ford na YouTube Victor Ford Media na Facebook Victor Ford. Kwa heri.